Mheshimu huyo kijana aliyekuchagua, mpende kwa moyo wako wote. Ni ibada. Yaani unapompenda yule mume ni ibada na Mungu anaibariki. Mungu hakuwa mjinga wakati anaanzisha ndoa. Ndio maana kwenye ndoa kuna siri kubwa sana. Unaweza kuta mtu hajafanikiwa kwa miaka yake yote, lakini baada ya kuja wewe amefanikiwa. Kwa nini? Biblia inasema apataye mke amepata kibali na amejipatia kitu chema na amepata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe umeenda kwenye maisha yake kama favor. Sasa kama uko kama pale kama favor, act basi kama yule mtu ambaye umetumwa. Lakini wachungaji wasije wakaharibu ndoa yako. Wachungaji wasije wakaharibu mahusiano yako wewe na mumeo. Mpe nafasi mumeo. Hatukukatazi kwenda kanisani, sikatazi kuwa na baba wa kiroho, sikatazi, lakini uwe na mipaka. Yaani baba wa kiroho akisema kitu ndo unasikia. Mume wako akisema kitu umeweka pamba. Where are we going, girls? Where are we going, women? Tunaenda wapi, women? Where are we going? So nawaomba sana, anza nyumbani kwako. Mheshimu kwanza mumeo. Mheshimu kwanza huyo kaka, huyo baba, huyo kijana. Mengine yatafuata. Tuache hii ya kujiweka baba wa kiroho, baba wa kiroho to the hell. Baba wa kiroho kitu gani? Mheshimu kwanza mumeo, then baba wa kiroho apate nafasi. Mimi sizalau hata kidogo swala la baba wa kiroho, sizalau. Kwa sababu mimi nimeokoka na nampenda Yesu na nina baba wangu wa kiroho. Lakini sichanganyi vitu viwili. I know I'm not married, lakini siwezi kuchanganya vitu viwili hivi. Mume ana nafasi, baba wa kiroho ana nafasi, wazazi wangu wana nafasi yao kwangu. Kwa hiyo nakusihi sana, kama hujaolewa kuwa makini.